Na hapa tunasema nguvu juu ya uwingi. Yaani Mungu ana uwezo wa kuzidisha. Ana nguvu katika uwingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu huyu alitembea juu ya maji. Tunasema nguvu juu ya asili. Asili sio kizuizi kwake. Mambo ya asili yanamheshimu. Jamani, amina. Lakini jambo lingine, Yesu alimponya kipofu tangu kuzaliwa. Hii tunasema nguvu katika bahati mbaya. Yaani umeunda kitu hakijatokea kwenye sura unayoitaka. Bahati mbaya kimetokea isivyostahili. Yesu yeye ana nguvu ya kurekebisha na kutengeneza. Jamani, amina. Kwa alimponya huyu mtu ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Hilo ni tukio namba 6. Lakini tukio namba 7, Yesu alimfufua Lazaro kutoka kwa wafu. Nguvu juu ya kifo. Jamani, amina. Asante sana. Hiyo nilikuwa nakupa tu utangulizi, lakini kwenye somo letu la neno nina baadhi ya dondoo nataka mnisikilize. Dondoo ya kwanza au pointi ya kwanza inasema neno linaumba. Jamani, amina. Neno linafanya nini? Linaumba. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno linaumba. Jamani, amina. Neno linaumba. Mwambie jirani yako, neno linaumba. Neno linafanya vitu vinatokea. Neno ndilo lililoumba vitu vyote unavyoviona na visivyoonekana. Na neno mpaka sasa linaumba. Jamani, amina. Neno linaumba. Na leo litaumba vitu kwenye maisha yako. Jamani, amina. Leo litaumba vitu vipya kwenye maisha yako. Hujawahi kukutana navyo, unavitamani yamkini au huvijui kabisa, lakini vitu vyema Mungu anavyo kwa ajili yako. Leo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, neno litaumba vitu vipya ndani yako. Litaumba vitu vipya kwenye maisha yako. Litaumba tabia njema kwenye maisha yako. Litaumba familia bora kwenye maisha yako. Litaumba mambo mema kwenye biashara yako. Litakutengenezea vitu ambavyo hujawahi kuwa navyo. Neno. Nasema neno. Jamani, amina. Neno linaumba. Hata wewe umeumbwa, lakini Mungu alitamka. Wanyama waliumbwa, Mungu alitamka neno. Nuru hii tunayoiona, Bwana mkubwa alitamka ikatokea nuru. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno linaumba. Neno linafinyanga, neno linatengeneza. Jamani, amina. Jamani, amina. Kama mambo yako hayajakaa vizuri, kuna vitu vinakutatiza, neno linaumba. Jamani, amina. Jamani, amina. Neno liumbe shauku ya kumtafuta Mungu ndani yako. Neno liumbe shauku ya kumtumikia Mungu ndani yako. Neno liumbe nguvu ya Mungu ndani yako. Neno liumbe tabia njema ndani yako. Neno liumbe uvumilivu ndani yako. Kuna watu maisha yamewashinda, tatizo hawana uvumilivu.
Kuna watu wamegombana na marafiki zao kwa sababu hawana uvumilivu. Neno liumbe uvumilivu ndani yako. Unajibu kwa haraka, halafu nashangaa majibu uliyoyatoa yameleta matatizo. Mungu kupitia neno lake aumbe tabia ya uvumilivu ndani yako. Aumbe tabia ya upole. Aumbe tabia ya uaminifu. Aumbe tabia ya kumcha Mungu ndani yako. Jamani, amina. Mungu aumbe tabia njema ndani yako. Kwa kuwa neno linaumba. Pasipo neno huwezi kuwa na vitu vizuri ndani yako. Pasipo neno la Mungu usitarajie kuwa na mambo mema kwenye maisha yako. Usitarajie kuyapata yale mambo ya msingi ya kimungu kwenye maisha yako pasipo neno. Lazima neno lije likufinyange. Lazima neno lije likuumbe. Lazima neno lije likutengeneze. Na litakutengeneza likikaa kwako. Jamani, amina. Lisipokuwepo kwako haliwezi kukutengeneza, maana halipo kwako. Na watu wengi hawataki kulipenda neno. Hawataki kulishika neno. Hawataki kulisoma neno. Mambo yatakuwa magumu kama hutalishika neno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno linarekebisha tabia. Kama ulikuwa na hasira, neno linaondoa hasira. Kama ulikuwa na wivu, neno linaondoa wivu. Kama ulikuwa unapiga watu ngumi, neno litakuponya. Jamani, amina. Kama unatukana, neno litakutengeneza usitukane. Kama unadharau, neno litakutengeneza usiwe na dharau. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tabia za kale bado unazo? Kwa nini tabia zisizompendeza Mungu bado unazo? Ni kwa sababu neno la Mungu halijakaa ndani yako. Hakuna neno la Mungu ndani yako. Lakini ukiliruhusu neno litaumba tabia njema. Litaumba namna ya wewe kusema. Jamani, amina. Jamani, amina. Wale wanaojua kujibu vibaya, dawa yake ni ndogo tu wapendwa. Ni neno. Wale wanaoanguka kwenye dhambi, dawa yake ni ndogo tu, ni neno. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisifanye nini? Nisije nikakutenda dhambi. Kwa lugha nyepesi, wanaotenda dhambi ndani neno halipo. Nimekuja kukuchangamsha leo. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, likubadilishe. Jamani, amina. Likutengeneze. Ugomvi unaoendelea katikati ya watu wengi, neno halipo ndani. Jamani, si kwenye neno imeandikwa ugomvi usiwepo katikati yetu? Sasa huu ugomvi unatoka wapi? Maana yake neno halipo ndani. Na bahati mbaya sana watu ni wavivu kusoma neno. Mwambie jirani yako, acha uvivu wa kusoma neno. Mwambie usiwe mvivu kwenye kusoma neno. Biblia sio mama mkwe wala sio baba mkwe. Biblia ni rafiki yako. Jamani, amina. Biblia ni rafiki. Sema Biblia ni rafiki yangu. Biblia ni rafiki yangu. Na kuanzia leo Biblia iwe rafiki yako. Kasome neno. Leo nawakaripia kabisa kwa ukali kabisa wasiosoma neno. Wewe ni mvivu. Acha uvivu kuanzia leo. Yaani imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Asiyetaka kufanya kazi?
Sasa tutakunyima ibada ya kusifu na kuabudu wewe ambaye hutaki kusoma neno. Sisi tunaposerebuka, Yesu ni Bwana, tunaimba, tunacheza, tutakwambia tulia kimya usile, kwa sababu ile ni ibada ya chakula. Jamani, amina. Soma neno libadilishe maisha yako. Soma neno liponye maisha yako. Lipende neno la Mungu ligeuze maisha yako. Libadilishe tabia yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Njia safi inapatikana kwa njia ya neno. Ukiliheshimu neno utapata njia iliyo safi, iliyonyooka.